Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Selassie Mayunga amemwamuru afisa ardhi wa Halmashauri ya Jiji la Tanga Dennis Misana kuacha kusoma ramani za viwanja, kwani kuendelea kufanya hivyo ni kunasababisha migogoro ya ardhi. Mayunga ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake ya ghafla aliyoifanya jijini Tanga na kukutana na tatizo la migogoro ya ardhi na kuwepo kwa ujenzi wa makazi holela. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela.
Tatizo la migogoro ya ardhi pamoja na ujenzi wa makazi holela limekuwa likiwakumba wananchi wengi wakiwemo wakazi wa mkoa wa Tanga, jambo lilozungumzwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Selassie Mayunga, ni kumtaka mtendaji wa ardhi wa Halmashauri ya Jiji la Tanga Dennis Misana kutojihusisha tena na zoezi la usomaji wa ramani.
Na tumesema kwamba migogoro hii sasa basi, kwamba mtendaji yote atakayesababisha migogoro ya ardhi kinyume cha sheria, huyo atachukuliwa hatua yeye binafsi kwa kushtakiwa, kwa sababu sheria na kanuni za ardhi za utendaji kazi ziko wazi. Kila hatua ya utendaji kazi katika sekta ya ardhi iko kwa mujibu wa sheria. Hatuoni sababu gani mtendaji aweze kufanya kazi zake kwa kuvunja sheria. Kwa hiyo mgogoro wote utakaosababishwa na mtendaji yote na ikithibitika kwamba ni yeye binafsi amesababisha, basi hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake na atashtakiwa yeye binafsi.
Kwa upande wake, Katibu Tawala Mkoa wa Tanga Salim Chima akayataja maeneo yanayotakiwa kuvunjwa kwa makazi kutokana na ujenzi holela, ikiwemo waliojenga katika eneo la kiwanja cha ndege.
Maeneo yote ambayo yamejengwa bila vibali yavunjwe, na sisi kwa maagizo hayo kuanzia leo tunavunja eneo la stendi mpya kule walikojenga bila vibali na eneo la airport walikojenga bila vibali. Lakini kuna watu ambao wamepata mamlaka ambayo sio ya halali ya kugawa viwanja katika maeneo ya Kange, na hao wanashughulikiwa na mkuu wa wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya.
Mwarobaini wa utekelezaji wa zoezi la uvamizi wa maeneo mbalimbali ukatajwa na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga Daudi Mayeji.
Kwanza ni kuwapa notice ya kuvunja, lakini pia na kuwekea hizo X, alafu na kutekeleza. Tukishatekeleza watu watatia adabu. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba ni kuahidi tu kwamba itabidi tu wale wenzetu ambao hawataki kubadilika itabidi wabadilike, kwamba kila mmoja atimize wajibu wake ili tuweze kupunguza hili tatizo la uvamizi wa maeneo mbalimbali.
Aidha, wanaohudumiwa na halmashauri ya jiji la Tanga kila siku 80% hutokana na migogoro ya ardhi, na watumishi wengine watatu waliopewa onyo ni pamoja na Peter King'aro, Wisdom Kaombwe na Chuchu Ochere. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.